Habari ndugu jamaa na rafiki, leo nimekusogezea dawa ya kuweza kutengeneza ngozi yako ikawa nyororo na pia ukakutengeneza ukaondoa upele katika ngozi yako au kuondoa madoadoa meusi katika ngozi yako. Kuna yai unatakiwa na yai la kienyeji kama hili kama unavyoona, na pia unatakiwa uwe na Vaseline ili uweze kutengeneza dawa yako ikawa bora zaidi kwa jinsi unavyoiona Vaseline jinsi ilivyo. Hakikisha yai yako liwe la kienyeji iweze kutengeneza dawa iwe bora zaidi, kwa sababu unapokuwa na yai la kienyeji unatengeneza dawa ambayo itaweza kusaidia ngozi yako kuwa nyororo zaidi na pia kuweza kutoondoa maupele au mabaka mabaka meusi katika ngozi yako. Na pia dawa hii inaweza kutengeneza ukawa mweupe kwa wale ambao wanahitaji kuwa weupe. Kwa hiyo pasipo kutumia kemikali ya aina yoyote ile. Tazama jinsi ninavyofuata hatua hizi za kuweza kutengeneza dawa ili uweze kutengeneza wewe mwenyewe pia na kuweza kutengeneza dawa ambayo itaweza kusaidia wewe mwenyewe. Hakikisha kwanza kabisa unapasua yai namna hii. Hakikisha lile kiduchu chekundu cha njano kisingie katika dawa yako ili uweze kutengeneza dawa yako iwe bora zaidi. Kama unavyoona jinsi ninavyofanya, kama unavyoona, hii ndio dawa sahihi kabisa ya kuweza kutengeneza ngozi yako kuwa bora zaidi. Hichi hapa kidudu chekundu unapaswa ukitoe cha njano hiki. Kama kikiingia unakiondoa kwa ufanisi zaidi ili uweze kutengeneza dawa yako iwe bora zaidi. Unakiondoa kabisa. Unakiondoa kabisa kwa sababu hii itaharibu dawa. Unaona? Baada ya kufanya hivyo, unashika Vaseline. Umeona? Vaseline yako kama unavyoona hapa, kama unavyoona, unafungua, alafu unachagua kimo cha Vaseline ambayo utaitamani kuitumia wewe mwenyewe katika kupaka ngozi yako. Umeona? Kama unavyoona, alafu unachanganya. Ukishachanganya unakoroga vizuri. Kama unavyoona. Hakikisha unakoroga, yani vinachanganyikana kwa pamoja kisawa sawa zaidi, ili uweze kutengeneza dawa yako iwe bora zaidi na kuweza kutengeneza ngozi yako iwe nyeupe zaidi na kuondoa mabaka mabaka. Kama unavyoona. Hakikisha unakoroga vizuri kama unavyoona. Kama unavyoona unavyokoroga. Baada ya hakikisha dawa yako imekorogoka vizuri au imechanganyikana vizuri. Unajipaka katika ngozi yako au katika uso wako. Kama unatamani uso wako mweupe, basi utajipaka, au kuondoa mabaka mabaka, utajipaka hivi, alafu tazama jinsi unavyojipaka. Jinsi unavyokuwa unajipaka unasikia ngozi yako inakuwa inapata kiubaridi fulani. Kwa hiyo unakuwa unatengeneza dawa ambayo inaweza kuondoa mabaka mabaka pamoja na ngozi yako kuwa nzuri zaidi. Kama unavyoona. Unaona? Hakikisha baada ya kupaka hivi unakaa ndani au unakaa kama sekunde kama 20 au dakika kama 5 ikiwa umejipaka ili uweze kuondoa maupele au kuondoa mabaka mabaka au kutengeneza ngozi yako ikawa nyororo zaidi. Baada ya kujipaka, baada ya kumaliza kama dakika 5 hivi, umeona hivi, baada ya kujipaka ukamaliza dakika 5, utaona kabisa ngozi yako inabadilika. Baada ya kujipaka, hakikisha unaanza kujinawisha vizuri. Kisha unaanza kujinawisha vizuri ili utengeneze ngozi yako iwe bora zaidi na iwe yenye mvuto zaidi na kuondoa mabaka mabaka. Kwa wale wanaotamani kuwa na ngozi nyororo, basi ni vizuri zaidi kama unavyoona. Nafikiri umeona jinsi ngozi ambavyo inakuwa nyororo vizuri sana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutumia hii dawa ili uweze kutengeneza ngozi yako iwe bora zaidi. Na pia usisahau kushare video zangu katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali. Na pia share video zangu katika magrupu ya Facebook, na pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe uweze kujiunga katika channel yangu ya Daima Kiganjani na kuweza kujifunza mambo mbalimbali ya dawa mbalimbali ambazo yataweza kusaidia wewe mwenyewe. Asante kwa kunitazama.